Kwa majina naitwa Mtaalamu Mandai. Tunataka tuendeleze mwendelezo wetu wa kuweza kuwakumbusha na kuwafundisha watu mbalimbali ambao wana changamoto mbalimbali, na tunataka tuzungumzie masuala ya migogoro kwenye ndoa, migogoro kwenye maeneo unayoishi, lakini pia migogoro kwenye sehemu yako ya kazi. Unajua unawezekana ukiwa unaishi na mke ama unaishi na mume, lakini pia ukiwa unaishi sehemu yako ya kazi au unaishi sehemu kwa jamii. Inafika kipindi unaweza ukaona kwamba maisha yako unatamani usiwepo kwenye hii dunia kwa sababu tu kwamba haueleweki. Na inafika kipindi mwenyewe unajijua kwamba haueleweki. Sasa hii ni sehemu moja ya changamoto hujitokeza pale tu mazingira yako ya kinyota inapoharibika. Kuharibika kwa nyota inaweza ikatokea aidha ni sababisho la kibinadamu au ni sababisho la kijini, ama tunazungumzia ni sababisho linalotokana na viumbe visivyoonekana. Tunasema siku zote jina lako ulilonalo wewe sio jina limekukuta, bali jina ndio wewe umelikuta. Sasa mara nyingi jina unapokuwa nalo huwa linapita kwenye moto au linapita kwenye tanuri mbalimbali. Na ndio maana wenzetu huwa wanapomaliza mwaka kupinduka huwa wanajaribu kusafiri, lakini pia wanakwenda sehemu zile ambazo wanaweza wakabadilisha mazingira aidha ya kinyota ama mazingira yao ya kimaisha. Unapomalizika mwaka, unapoenda kuoga maji aidha ya chumvi ama unapokwenda kijijini kwenda kuoga maji yanayoteremka kwenye milima, ni sehemu ya kubadilisha mfumo wako wa nyota. Sasa nyota manake wewe mwanadamu unapopita umebeba hiyo nyota yako, unapita sehemu mbalimbali, watu wameweka vitu vyao mbalimbali. Na kwenye haya maisha ya kawaida kuna maisha ya kibinadamu, lakini pia kuna maisha ya giza. Na ndio maana tunasema kabisa kwamba maisha ya giza ni maisha ya wachawi na maisha ya watu ambao wasionekana kwenye macho ya kawaida. Sasa kwenye hayo maisha ya giza huwa wanatumia nyota, sisi tunaisha kwenye maisha haya ya kidunia. Sasa haya maisha ya kidunia huwa tunaathirika sana na wale ambao wanaishi na maisha ya giza. Sasa ukiona mwaka au ukiona maisha yako yanakwenda tofauti, jua kabisa wale wanaoishi kwenye maisha ya giza wameshakuharibia mazingira yako ya maisha. Sasa nini na dhamira yangu kuzungumza? Dhamira yangu kwamba mwaka kila unapopinduka jitahidi sana kuweza kufanya utaratibu, aidha kufanya dua ama kutembelea sehemu ambazo unaweza ukasafisha nyota zako. Nyota unaweza ukasafisha kwenye maji, kuoga maji yanayotembea ya milimani, maji yanayotembea, maji ya bahari. Hii yote ni sehemu ya kusafisha nyota ili mradi kuondokana na changamoto mbalimbali. Kuna taratibu ambazo waliotuletea dini, waliopokea dini, waliopokea dini huwa wanatengeneza mazingira kila baada ya mwaka ama bila miezi, huwa kuna kawaida ya kwenda kuungama ama kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi, ili mradi kuweza kusafisha matukio yako yote ya mwaka. Sasa unaposafisha matukio mabaya ya mwaka, maana yake unatengeneza mwili mpya na afya mpya. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikuelezee tu kwamba upo uwezekano wewe unapoishi, mwisho wa siku maisha yako yakienda vibaya, jua wazi kuna mambo yameharibika, na namna kuweza kuharibika mambo yako inatokana na nyota yako, namna ambavyo imeweza kuharibiwa. Hii utaona unafanya biashara, biashara haiendi vizuri, uko na mume, mume unashangaa umuelewe, anakuchukia ghafla, uko na mke, mke unashangaa anakukimbia ghafla, hataki kulala na wewe, hataki kula na wewe. Hii yote ni sehemu hiyo. Lakini pia unawezekana wewe ni kiongozi sehemu ya unayofanya kazi, wale ambao unaongoza hawataki kukusikiliza ama hawakusikilizi au hawakuelewi, jua wazi kwamba una changamoto kwenye nyota yako. Nikutakie siku njema, na kama una changamoto zozote zinazohusiana na haya tuliyoeleza, basi unaweza ukanipigia tukajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Namba yangu unaanza na alama kujumlisha 255 745900600. Mimi ni Mtaalamu Mandai, nakutakia siku njema, lakini pia nakutakia afya njema. Bye bye.